Watu wa pray. Mimi ninakuabudu mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Imba Baba oh,
Baba, mimi ninakuabudu.
mbele zako,
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
oh, mikono,
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
oh Baba, Baba oh,
Baba, mimi ninakuabudu.
oh Baba oh,
Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
oh Baba, Baba oh,
Baba, mimi ninakuabudu.
mbele zako
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
oh, mikono yangu,
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
oh, mbele zako,
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
oh, mikono yangu,
Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu peke yako, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Baba, Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
oh, imba Baba, oh,
Baba, mimi ninakuabudu.
oh, mbele zako,
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
oh, mikono yangu.
Mikono yangu nainama, mimi ninakuabudu.
Kipindi cha nyuma, hii dunia hii, unaona sayari, kuna sayari nyingine ziko nyingi sana, na hii dunia hii ni miongoni sayari sio kubwa kuliko nyingine. Nafikiri wale wanaosoma geography watanipata vizuri. Kuna Mars, kuna Neptune, Pluto, Jupiter. Kuna masayari madude makubwa, na sayari dunia na yenyewe imo, ambayo yenyewe si kubwa kama sayari nyingine, lakini Mungu akapanga kwenye sayari hii dunia akamweka mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati huo hii dunia hii ilikuwa yani iko fulu maji, imejaa maji kuanzia chini mpaka juu. Na ndio maana ukisema kwamba kuna wazungu jue very curious, yani wadadisi sana, wanataka hata umwangalie Mungu wajue Mungu yukoje, anafanyaje. Wakasema sasa tunataka twende mpaka tufike mwisho wa dunia. Yani walitembea, walizunguka, wakizunguka wanatokea, mwisho wa siku wanajikuta wametokea Mswa. Wanazunguka tena wanakwenda mamiaka, wanazunguka, wanatokea tena wako Mswa, wanazunguka, yani wakashindwa kufika ile mwisho wa dunia. Ndio maana chimba uchimbavyo ufiki mwisho, nenda uendavyo ufiki mwisho, nenda uendavyo ufiki mwisho, uende juu ufike mwisho, uende chini ufike mwisho, uende si unatembea katika engo zote pande zote ufike mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lakini Maji furu, na ndio maana sehemu kubwa hii ya dunia ni maji. Kwa sasa akasema kwamba sasa tutenganishe, kuwe nchi kavu na iwe anga. Kwa hiyo kwa neno tu unaona kwamba yeye akatandaza hii mbingu, hahitaji zege. Sisi hapa unaona tumefunga tu turubai. Tumefunga tu turubai, imebidi tutafute kishikio. Lakini hapa mwenyewe anasema kwamba na iwe turubai. Nasikia pyu. Ndio maana kama unataka kuamini hilo, wana wa Israeli kwa miaka 40 walitembea kule jangwani, walikuwa wakifunikwa na wingu, hawakupigwa na jua kama unaona jua la mchana namna hii, hapana. Kwa wingu lake ambao alisema kwamba lile wingu kibiblia ni Yesu mwenyewe, yani alikuwa anawafunika wakienda na ile wingu linaona kwenda nao. Mchana iwe jua kali, wanakwenda na wingu. Usiku nguzo ya moto inaongoza. Kwa hiyo wanaona tu mwanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu mwenyewe anaamuru sasa wafunike hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa neno lake. Kwa haraka haraka na kwenda kwenye ujumbe wangu. Namaliza vizuri, usiwe na wasi. Na hiki kushika ni eneo zuri kabisa. Ili eneo mara nyingi napenda kusema ili eneo ni nyeti sana. Ili eneo ni la nafsi yako. Kwa kuwa mwanadamu wewe una ile nafsi yako ile ambayo ndio inaishi milele. Kwa ili eneo hili, cheza uchezavyo, fanya ufanyavyo, lakini lazima unakuja unakufa, unauvua umwili, umwili unakula viazi utauacha. Ukishauacha umwili huu, ile nafsi yako inayoishi milele itaenda itaishi milele na milele. Kwa sasa ile sasa inategemea mwenyewe uchaguzi umeweka wapi hapa. Uchaguzi ndio tunao kwamba ile nafsi yako ile ikapata ile jehanamu, ile hukumu ya milele, moto wa milele, au ikapata ile pumziko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sasa uchaguzi tunao huu hapa hapa. Yaani huu wakati uliokubalika ndio sasa. Leo huyu ndio tunao uchaguzi. Tukifanya hivi makosa tayari tunategemea, yani ni hukumu ya milele. Na neno la Mungu huwa lina amesema. Alisema kwamba hakika ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ukila mti ambao nimekukataza utakufa. Na kweli alikufa. Akawaambia wale wakati wa Nuhu, mimi nakwenda nagarikisha. Hakika aligarikisha, akubakiza. Ile Sodoma na Gomora dhambi imezidi, akamaliza. Sasa mbona amnikumbushi wale waliopata sabuni? Nani na wazee huko? Njoni pasie hapa.
Hapa nyie watoto, nataka nichukue sura za wazee, nataka nichukue sura za wazee jamani.
Nyinyi, alafu nyinyi watoto mmekuja kufanya nini ndani?
Nye, nataka nichukue sura za wazee.
Hao watoto hao si wamepata? Wakae kwa mbele yao wazee. Kaeni watoto, kaeni nyinyi si mmepata bado mnasoma. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Wewe uko kwenye kundi gani? Wapishe hao. Na wewe wapishe wale. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Pia ndugu yangu, wewe ni sabuni.
Kuna mfuko mmoja wa sabuni pale nileteni.
Wenye sabuni.
Ah, tayari. Uko sawa.
Yesu anakupenda. Yule mwenye sabuni ambaye hujapata
Sabuni.
wewe umepata kitu. Mwenye sabuni ambaye hujapata chumvi.
Hao mnawapitia watoto hao wawili hao.
Wako wapi? Yesu anakupenda. Yesu kaeni mumu. Wewe hujapata chumvi. Ah, wale wenye sabuni ambao hawajapata chumvi. Yuko wapi? Yuko wapi? Sasa mchungaji una nini? Una nani? Mbona huku nia mjana wachungaji zitakuisha alafu tutanani. Lete sabuni za wachungaji kabisa maana zitakuisha. Lete sabuni hizo tunamalizana kabisa.
Chukua box hili.
Yaani zitakwisha hapa itakuwa tabu.
Mama mchungaji yuko wapi? Mama wachungaji. Sogea pale upate. Huyu hapo nyuma hapo.
Na mchungaji, simama hapo. Leo kuna nguo yako nayo utaangalia. Ah, tu. Kalia hapa mbele ya babu hapa hapa Yesu mrefu. Simamia hapa. Haya. Hujapata chumvi? Wewe hujapata umeweka sabuni? Alipata sabuni hajapata chumvi kwani? Ni ngapi?
Hao wameshapata wale wawili pale.
Wape hao yatima hapa.
Wale wazee yani unaona wakina mzee nani wameacha mambo yao. Wamekuja kwa Yesu. Wamekuja kwa Yesu.
Wape hao yatima hao.
Yuko wapi?
Hao hapa.
Mbona unani? Na huyu
Bado mzee mmoja huku.
bado kuna wazee. Na huyu hapa. Yuko wapi yule yatima? Pesa pata.
Wale wamepata wale.
Wamepata.
Mwana wa Asia umeangusha nani?
Nyosha namna hii. Nyosha namna hii juu juu juu, nyosha namna hii. Nyosha namna hii. Kalia kwani.
Mimi mifuko tu hii inaitaka.
Na mchungaji hapana chumvi. Anaomba ile Kristo kwa ajili ya watoto. Watakaona wale watoto Yesu anawapenda. Yesu anawapenda wale watoto ambao mazingira kaa huko kwenda kukuta. Yuko wapi mtoto? Hajapata. Yuko wale watoto ambao wamepata sabuni hawajapata. Wamepata pia sabuni za wale watoto. Usikapata hii.
Kama kisha imwe giko kuno
Wale yatima wale wa huko nyuma nani? Si mlikuwa mmenani?
Yatima kaeni mbele hapa, nataka niwaone.
Wale yatima wako wapi?
Nataka niwaone hapa.
Nyosha namna hii.
Simameni wote mjipange pale kama mlivyokuja kutoka tumbo. Akizika wako mkenga ho hangi.
Hii inatoa kwa wale wazee yani
Haya na wao ndio walio.
Umeona bibi hapa. Yaani wale wazee piu piu. Wale wazee kabisa mwenye miaka 80 kwa. Ehe, yani ndio nawataka. 80 wale. Mwana nani? Yatima kwa wapi?
Wewe nimewaambia msogee hapa.
Sasa kwa nini mnakaa nyuma? Mchungaji wa wachungaji.